Krismasi, wakazi na wafanyabiashara kutoka taifa jirani la Uganda wanamiminika mjini Busia ili kununua bidhaa huku wakidai bei humu nchini Kenya ni bora kuliko Uganda. Lakini haya yote ni kutokana na kudorora kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola. George Maringa anatuarifu mengi zaidi.
Cha mwenzako kikinyolewa chako kitie maji, Waswahili wanasema. Karibu kwenye mji wa Busia uliopo kwenye mpaka wa Kenya na Uganda, ambapo wafanyabiashara na wakazi wa taifa jirani la Uganda wameamua kunyoa vichwa vyao kwa njia tofauti. Iwapo unajiuliza mbona wingi wa biashara, John Oto amegundua kwamba ganda la mua wa jana chungu kapata pa kuvuna.
Na hii bei iko. Sasa mimi na haina kwa ni kwa Kenya huko kuliko peleka nipate kwa sababu kidogo.
Anachosema John ni kwamba bei za bidhaa upande wa Kenya ni nafuu. Kudorora kwa shilingi ya Kenya kumewavutia wafanyabiashara hawa ambao wanauza bidhaa hizi kwa bei ya juu wakifika Uganda na hivyo basi kupata faida.
Nilikuja hapa kwa promo kununua vitu za kwa Uganda. Vitu hata mchele, ngano hiyo, sabuni, chumvi na anything. Kale ko Pepsi, sweet boy.
Aidha, mkuu wa kitengo cha mauzo katika duka moja la rejareja mjini Busia, Paul Ochieng, amehoji kuwa biashara imenoga na hali ya mauzo imeongezeka kutokana na shamra shamra za Krismasi.
Kitambo tulikuwa tunafunga saa 10:30, lakini saa hii inabidi tufunge saa 1, saa 1:30.
Kufikia sasa dola imefikisha shilingi 156 na hilo linazidi kushusha thamani ya shilingi ya Kenya, kwani shilingi ya Kenya imeonekana kupoteza shilingi 11 dhidi ya shilingi ya Uganda katika kipindi cha mwaka mmoja.
Nikilinganisha biashara kutoka mwezi ya Januari na saa hii ni tofauti sana, kwa sababu tunafanya kazi kwa wingi, kwa wingi kabisa. Hata unaweza ona gari wanaleta kila mara gari ku offload na mali kuchukuliwa.
Wafanyabiashara hawa wanakiri kuwa wamepokea wateja wengi kutoka nchi jirani ya Uganda kuliko wenyeji wa Busia. George Maringa, TV47.